Na nyinyi niwaambie, sisi kama chama chetu cha UDA na serikali ya William Samoei Ruto, sisi haki ya Mungu tumeamua tung'ang'ane na kazi, tupambane na kazi. Mambo ya 2027 ni ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi watu wa Tharaka mna bahati sana. Wakati tulikuwa tunafanya ukarabati pale 2022, Profesa Kithure Kindiki hakubahatika, lakini Mungu naye halali. Mungu naye ni nani? Akasema wakati wa Tharaka umefanya nini? Umefika. Si namna hiyo watu wa Tharaka? Sasa mtoto wenu, si wakati wenu umefika, hata nyinyi msikie pawa na uongozi na kuanga namna gani? Na ndiye naibu wa rais wa jamhuri yetu ya Kenya, anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na hapo mko tiki, mko na kijana mzuri sana, na nyinyi mumwachilie atembee nchi. Alikuwa kwangu Kiambaa, ametembea kule Nyeri, saa hizi nimemwona ako Machakos, maana kuuliza kazi koria wira ni koru, si namna hiyo? Tuache watu wa kupiga kelele waendelee kupiga kelele, watu wa kazi waendelee kufanya nini? Kufanya kazi. Sasa nasikia mtu akiwapatia threat ati mtaniona 2027, sijui ni one term, sijui ni two term. Yeye alikuwa wapi kufanya kazi kama hii? Profesa amekuja kutumana siku ya leo. Si huyu ndio kiongozi? Wakati mlimuita si amepatikana? Na akasema hata ako na kidogo, hiyo yake kidogo atatumia na akule na walimu na kuwasaidia kuwa empower. Hiyo jengo mnataka kujenga ya KNUT hapa kwenye Tharaka itatumiwa na vizazi na vizazi zitakavyokuja. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka ya kuendeleza na kupeleka nchi yetu mbele. Si namna hiyo watu wa Tharaka? Sisi tuliwajua Tharaka 207 wakati kilikuwa kimeumana. Tukakaa tukakaa tukaamua kuna kaunti moja haijaleta kura. Wakati wa Kibaki tumeshikilia hiyo. Wakati tulisikia ni Tharaka, Kibaki akaapishwa. Jipigieni makofi watu wa Tharaka. Sasa nyinyi niwaulize, mkirudishiwa mkono kuna makosa kweli? Kwani nyinyi sio wa Kenya? Si hata nyinyi mmezaa watoto wenu? Hii kitu tumekuwa nayo kule upande wetu, na tumesema Mount Kenya ni moja yote pamoja. Lakini hata Mtharaka akipata atajikuna kweli? Kuna makosa ya Mtharaka kupata akuwe naibu wa rais? Mngejua power ni nini kama profesa angefika hapo, ndio mngejua hata nyinyi wa Tharaka hamna mchezo. Maana kijana wenu saa hizi ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na huyo kijana ni roho safi kabisa. Ukienda kwake ukiwa na shida anatatua, ukienda kwake ukitaka mradi anatatua. Kwa hivyo hata hapa Tharaka najua mta benefit. Na mambo ya 2037, 32 na huko, sisi tuko nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Mtamshikilia? Mtashikilia kijana wenu walimu? Si mtamshikilia? Tuko nyuma yenu, hata nyinyi msikie kuwa rais na kuanga namna gani ama ni aje? Tumesema hatuwezi enda kichaka, tutafute ng'ombe tuwekelee kwa meza, tuanze kuchinja, tukitoa ngozi, Murugara anakata mguu, ule mwingine anakata figo, ule mwingine anakata sijui moyo. Alafu wakati tumewekelea chakula kwa meza, mtu anatoka na huko kichaka anatuambia achaneni na hii ng'ombe, kuna ina mboko itagwo ndui mboko, kuna mboko ama kuna ndia ama kuna sijui kabuzi ama kuna nini iko kwa kichaka, tuache ng'ombe tuende tukatafuta ile iko kwa kichaka. Sio nakula kwanza yenye imepatikana. Sasa kama Raila, na unajua Raila Odinga hajawahi kosa nje ndani ya serikali. Ukiangalia wakati wa Moi anaingiana kwa serikali, uchaguzi ikikaribia anatoka anaenda anatafuta kiti, ikikosekana anaambia watu waweke sufuria kwa meza kwa kichwa, alafu anaingilia juu ya mabati anaingia kwa serikali. Ukikuja wakati wa Uhuru Kenyatta alifanya namna hiyo. Kenyatta akasema hakuna, mimi siwezi kupatia. Tukitoka 2022 handshake. Sisi tulikuwa tumesema hata kwa dawa Raila Odinga hawezi chukua hata slice ya mkate. Sasa hivi Raila Odinga ako wapi? Si ako kwa serikali. Sasa sisi ndio wajinga na Murugara, tuache serikali yenye sisi tulitafuta, tuende kwa kichaka tukatafuta ingine zitakuja 2027. Sisi tung'ang'ania hapa ndani sisi wo.